Riwaya Bukhari pia vile vile, riwaya nyingine zinaonyesha kwamba huyu mtu alitokea sehemu za Iraq. Yule mtu akawa anamuuliza Ibn Abbas, mimi huwa natengeneza hizi sura, natengeneza picha. Ibn Abbas akamwambia karibu, sogea karibu, udnu. Fadana ar-rajul, yule mtu akakurubia mpaka Ibn Abbas alipofika karibu, Ibn Abbas akamwambia man sawwara suratan fi dunya, atakayetengeneza sura yoyote hapa duniani, man sawwara suratan, atakayetengeneza sura yoyote fi dunya, hapa duniani, kullifa an yanfukha fiha ruha yawma alqiyama, atakalifishwa yeye kupulizia ndani yake roho siku ya kiyama. Walaysa binafikhin, na wala hatakuwa ni mwenye kupulizia, hawezi kuvivia. Kwa maana hichi ulichokitengeneza hiki, hii picha yako hiitie roho, sitochukua kwa dhahiri yake hivyo hivyo ilivyo. Picha yoyote ukitengeneza picha utaambiwa uitie roho, iwe ina kivuli haina kivuli, sijui hii kamera sijui imeshika kivuli sijui ikafanyaje, picha ya aina yoyote. Huo ndio msimamo wetu na ndio msimamo wa ahlul ilm, na wameyatahadharisha haya, na wala hana masalih, mapicha kwenye harusi, mapicha kwenye kadha, picha mpaka katika ibada, hana masalih yoyote, ni madhambi tu. Kwa hiyo atakayefanya hivyo ataambiwa apulizia, atie roho haya, na hataweza. Utafanyaje sasa wewe siku ya kiyama umefika, una picha 10,000 umezitengeneza, umezipiga wewe, umewapiga watu na viumbe vina roho, tia roho, waweza? Mimi sikujua, shekhe aliniambia kwamba sio picha hizi, ndio hizi sasa. Hawafanyaje wewe? Waambiwe utie roho, asema Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa binafikhi,